Sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mtunzi anaitwa Alex Wamelazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Namba zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache ku like, usiache ku share, usiache ku comment pamoja na kusubscribe. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Saidon alikuwa anachua maagizo na babu yake kabla babu huyo hajaenda shambani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tatu. Da, babu bwana, maneno yake yani hata sielewi amemaanisha kitu gani. Bila ngoja tu nisubiri arudi nitamuuliza kama alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumzia vile. Alijisemea vile Saidon wakati ule babu yake alikuwa ameshaondoka zake kuelekea shambani, na kabla hajarudi chumbani wala wamalizi alipela usingizi ambalo alikuwa nalo. Alielekea kwanza jikoni akakuta sufuria mbili juu ya mafiga. Sufuria moja ilikuwa na mihogo ili hali sufuria nyingine ilikuwa imefunika mihogo ile. Saidoni aliguna kidogo mara baada ya kufunua na kukutana na mvuke. Kimoyomoyo akawa anajisemea tu, kitu cha kuchemshwa hicho. Nasikia iko vizuri sana na karanga za kuungwa. Alimaliza kwa kicheko Saidoni mara baada ya kujisemea vile. Upande wa pili kuna kumjua mzee Homo. Yalisikika mazungumzo kati ya mzee Homo pamoja na mke wake. Unajua mke wangu, hiki kijiji mimi akinitambui vizuri kabisa. Kwa nini unasema hivyo mume wangu? Aliuliza vile mamake na Chaudele. Mzee Homo kabla hajamjibu mkewe alishusha pumzi ndefu halafu akazungumza. Unafikiri huu ushenzi unaotaka kufanyika hapa nisipokuwa makini sintawakosa wote? Ehe. Aliongeza vile kuuliza mamake na Chaudele akitaka kujua zaidi kitu gani ambacho mumewe alikuwa anamaanisha. Ina maana mama Chaudele, wewe hujui kama kuna vita chini chini kati yangu na mzee Jay? Aliyemaki vile mzee Homo. Mamake na Chaudele alipoona mumewe kama vile akajishusha na kisha akajibu, haswa nafahamu ndiyo mume wangu. Kwa hivyo vipi, umejiandaa kweli kweli? Kabisa. Yaani niko nimejaa tele kabisa. Na jana usiku nilipotoka nilienda kuomba msaada wanachama wenzangu kusudi wanisaidie kuhusu swala hili. Maana kama unavyojua mimi kitambo nilistaafu. Na kilichonisaidia ni kwa sababu enzi zangu nilikuwa mtiifu na mchapakazi. Kwa hivyo kurejea kwangu haikuweza kabisa kuwafanya wanibanie. Lo, jambo la heri sana ilo mume wangu. Waonyeshe sasa kwamba wewe sio mtu wa kuchezewa ovyo, alizungumza vile mkewe na mzee Homo. Mzee Homo aliangua kicheko na kisha kaongeza kuzungumza. Vipi leo nianzie wapi? Mtoni kukagua nyavu zangu ama nianze porini kukagua mitego? Mimi naona leo ungeanzia mtoni kwanza. Na tena uwahi kabisa kabla wenzako hawajafika, alijibu vile mamake na Chaudele. Mzee Homo alicheka sana mara baada ya jibu lile. Alipokatisha kicheko kile alinyanyuka akitoka chumbani akiwa tayari na mavazi ya kwenda nayo kuzungukia mtoni na porini. Lakini kabla hajafika nje, ghafla Chaudele alitoka chumbani. Binti huyo alimsalimia baba yake na hapo ndipo mzee Homo alipopata nafasi ya kumwasa binti yake. Chaudele mwanangu, nadhani unafahamu fika kwamba mzee Jay alileta hapa posa ya mwanae akiwa na lengo la kuja kukuoa wewe. Ndio baba, nafahamu vizuri. Na tena kibaya zaidi mwanae ameshatangaza ubaya na vijana wote hapa kijijini. Yaani kijana yeyote atakayenisimamisha tu basi balaa analo, alizungumza vile Chaudele. Mara baada ya kusema hayo mzee wake aliendelea kuzungumza. Ehe, sasa basi nakuomba sana, popote pale utakapomwona Chitemo achana naye, kaa naye mbali kabisa. Na pia popote pale utakapokutana na mzee wake mzee Jay, hata salamu pia usimpe. Wana lengo baya sana wale dhidi yetu. Sawa baba, na usijali kabisa kuhusu hilo. Kwanza huyu Chitemo mwenyewe sitaki hata kumsikia, alijibu vile Chaudele. Sawa, Mimi sasa ngoja nikaangalie mitego yangu. Sawa baba, safari njema. Na ninakuambia uende kupata kusudi leo tupate kula kitoweo kizuri. Alizungumza vile Chaudele huku akiwa anaacha tabasamu. Mzee Homo aliondoka zake, na wakati ule upande mwingine alionekana kijana akiwa anaendesha baiskeli kwa kasi ya ajabu sana. Kijana huyu alikuwa anaitwa Maige. Kasi hiyo aliyokuwa anaendesha baiskeli yake alikuwa anaelekea nyumbani kwa mzee Mligo. Alipofika alimkuta kijana Saidoni ameshaamka. Alikuwa amekaa nje akiwa anaota jua tu. Ah, Swaiba, habari za tangu jana bwana, alizungumza vile Maige akiwa anamsalimia Saidoni. Saidoni alimkumbuka sana Maige kwa sababu kwa mara ya kwanza alikutana stendi na alimpokea begi lake na moja kwa moja alimfikisha mpaka kwa babu yake. Da, salama kabisa ise, mambo vipi? Alijibu vile Saidoni wakati akiwa anampatia mkono Maige. Ni salama kabisa. Naona umetulia tu hapo na utajua bwana. Ndio bwana. Maana kibaridi kisha asubuhi asubuhi sio mchezo. Ni kweli ise. Isitoshe mshazoea kabisa maisha ya mjini kule. Ukiamka tu na kunywa chai, kwa hivyo baridi lako linaondoka. Kweli kabisa, alijibu vile Saidoni na kisha akanyanyuka akazipiga hatua kuelekea ndani. Na punde si punde alitoka na vipande kadhaa vya mihogo pamoja na slice kadhaa za mikate. Karibu mihogo na mikate ise, alizungumza vile Saidoni akiwa anamkaribisha chakula hicho Maige. Maige alipoona mihogo iliyokuwa imechemshwa pamoja na mikate, aliachia cheko kidogo huku akiwa anakataa akidai kwamba ameshashiba. Lakini Saidoni alipombembeleza zaidi, mwishowe Maige alikubali kula. Da, rafiki bwana. Daya, ngoja basi nile. Ehe, mjini mnatunyima kitu gani huko? Mjini kule bwana ni safi kabisa. Hivyo naitwa nani vile? Mimi naitwa Maige. Kijana mstaarabu kijiji kizima hiki, alijibu vile Maige mara baada ya Saidoni kumuuliza jina lake. Saidoni alicheka kidogo na kisha akazungumza. Ni kweli kabisa kwamba wewe ni kijana mstaarabu. Kwanza unaonekana tu hata machoni mwako. Ujue jana uliponipokea begi nikajua kabisa jamaa huyu ni mkarimu sana na mstaarabu pia. Mimi naitwa Saidoni. Wow. Bonge la jina ndugu yangu Saidoni. Yaani kijiji kizima hiki hakuna jina kali kama lako wewe. Na kukuaminishia hilo hata warembo hapa kijijini watakushobokia sana. Alizungumza vile Maige. Saidoni aliacha tabasamu mara baada ya kusikia maneno ya kijana Maige. Mara baada ya pale alishusha pumzi na kisha akauliza, kwa hivyo bwana Maige, hapa kijijini kuna mademu wakali sana eh? We. Nakwambia sio mchezo. Usifikiri mjini tu ndo kuna wanawake wazuri. Hata vijijini wako wazuri wamejaa kabisa. Moja kati ya vijiji ambavyo vimejaza mabinti wazuri basi ni kijiji hiki hapa. Kijiji cha Ndaula hiki. Da. Safi sana ise. Kwanza bwana Maige ukae kujua kwamba asilimia kubwa ya mademu wa mjini sio wasafi sana. Yaani utakuta ukipanda daladala hivi ananukia mafuta yenye harufu nzuri, ila sasa ukimuingiza chumbani akavua nguo zake anatoa harufu kali kama kafa panya hivi. We Saidoni wewe, acha utani bwana. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba mademu wa mjini wananuka? Aliuliza vile Maige mara baada ya kukatisha kicheko chake. Saidoni kabla hajamjibu alicheka na kisha akamjibu, ndio maana yake, ingawa sasa sio wote, ni baadhi tu. Mara baada ya kujibu vile, maongezi mengine yalifuata. Walizungumza kwa tabasamu na furaha sana. Maige alimtajia baadhi ya maisha ya kijijini pale. Kwa muda mfupi tu watu wale wawili wakawa marafiki zaidi. Lakini baada ya kidogo babu yake alirejea kutoka shambani, akajikuta akiwa anafurahi kumuona Maige yuko na mjukuu wake, kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba tabia njema aliyonayo kijana huyo Maige inamfaa kabisa kuwa mwenyeji wa mjukuu wake pale kijijini. Saidoni. Naam babu, aliitika vile Saidoni mara baada ya kuitwa na babu yake. Ehe, huyo ndio rafiki yako sasa, anakufaa sana huyo. Na Maige, huyu ni mjukuu wangu, kaa naye bega kwa bega. Sawa babu, wala usijali kwa hilo, alijibu vile Maige. Na mara baada ya pale mzee Mligo aliwataka vijana wale waelekee nyumbani kwa mzee Homo wakanunue nyama, kwa sababu alikuwa amesikia mzee Homo alikuwa amenasa swala. Saidoni pamoja na Maige walikubali. Waliambatana na mzee Mligo mpaka nyumbani kwa mzee Homo kununua nyama.
Walipofika walikaribishwa na mrembo Chaudele. Saidoni alipomwona mrembo yule akajikuta akiwa anashtuka. Nafsi pamoja na moyo wake vikahisi kumuhitaji sana mrembo huyo. Akamtazama bila kupepesa uso wake. Wakati ule ule pia Chaudele naye alipomtazama Saidoni akajikuta akiwa anaacha tabasamu na kutazama pembeni akimwonea aibu. Ama kweli kijijini kuna warembo walioumbika. Kule mjini hapo makapi tu. Zana ninazo za kutosha. Sasa nitaanza na huyu huyu, alijisemea vile ndani ya nafsi yake Saidoni, huku akiwa anamkodolea macho Chaudele, wala asijue kabisa kwamba kuna vita kali sana ya kichawi inachemka shauri ya mrembo yule, na kuna mwamba Chitemo mtoto wa mzee Jei anamfukuzia mrembo yule yule, na ameshatangaza vita kwa yoyote ambaye atamgusa Chaudele. Hili ni balaa. Tuendelee. Saidoni alimtazama Chaudele kwa jicho la pembe, na Chaudele naye alipomtazama Saidoni, Saidoni alimkonyeza, kitendo ambacho kilimfanya Chaudele atabasamu. Hapo ndipo kijana Saidoni alipohisi kumhitaji mrembo huyo, iwe usiku ama mchana. Alikuwa ameapiza kwamba atampata kivyovyote vile, kwa sababu alikuwa ametokea kumpenda sana. Ndiyo mzee mwenzangu, naona tumepata mgeni hapa kijijini. Wakati Saidoni pamoja na Chaudele alipokuwa anakonyezana, upande wa pili mzee Homo alikuwa anasikika akiwa anamwambia vile mzee Mligo. Mligo alicheka kidogo na kisha kujibu, bwana, ni mjukuu wangu huyo katoka mjini, amefika jana. Maha, kanaonekana kastaarabu sana eh? Aliongeza kwa kuzungumza hivyo mzee Homo, kama babu yake tu. Hapo kicheko kilizuka. Wote kwa pamoja waliangua kicheko mara baada ya maongezi hayo, na mara baada ya kicheko kile mzee Mligo alizungumza. Haya sasa, fungu moja bei gani? Hapa bwana, fungu moja shilingi 2500 tu. Alitaja vile bei ya nyama mzee Homo. Mzee Mligo aling'aka mara baada ya kusikia bei ile, na mwishowe akasema, ndugu yangu, mbona uko juu sana leo? Mbona unalialia mzee wangu? Haya, niambie wewe una shilingi ngapi sasa? Mimi na shilingi 2000 tu. Nifanyie ungwana bwana, mjukuu wangu akale nyama ya swala bwana, alizungumza vile mzee Mligo. Sawa, leta hiyo pesa. Upesi upesi mzee Mligo alizama mfukoni, alichomoa shilingi 2000 akamkabidhi mzee Homo, na kisha Homo naye akamkabidhi mzee Mligo nyama, na hapo akamtaka Saidoni pamoja na mwenzake Maige waondoke kurudi nyumbani. Saidoni aliponyanyuka kutoka sehemu aliyokuwa amekaa, alimtazama Chaudele kwa mara nyingine tena, na kisha alimpungia mkono wa kwaheri. Mrembo Chaudele yeye bila yana, akiwa amejawa na tabasamu pana usoni mwake, alijibu kwa kupunga mkono pia. Mchezo wote ule Maige alikuwa akiuona, na alipanga kumweleza rafiki yake ukweli mzima kuhusu mrembo Chaudele. Lakini wakati Maige alipokuwa anapanga hilo, mara ghafla nyuma yao alionekana mzee Himo akiwa anawakimbilia huku akiwa anawaambia, Mligo, mzee Mligo, naomba usimame kidogo tafadhali. Mzee Mligo aliposikia sauti ya mzee Homo ikitaka asimame, haraka sana alisimama na kisha akamwambia Saidoni na Maige watangulie. Bwana Mligo, anasema kijana wako kaja jana? Aliulizia vile mzee Homo mara baada ya kumfikia mzee Mligo. Ndiyo mzee. Kwani kuna tatizo? Hapana. Lakini mzee mwenzangu, naomba umuase mapema mjukuu wako. Umwambie mapema kabisa. Ujue kwamba hapa kijijini kuna vita kubwa sana ya kichawi inaendelea chini chini. Kwa hivyo muelekeze vizuri mjukuu wako atulie, asije akakusababisha mambo makubwa na wewe. Mzee Mligo alishtuka sana mara baada ya kuyasikia maneno hayo ya mzee Homo. Vita? Ni vita gani tena? Aliuliza vile mzee Mligo kwa taharuki kubwa. Mzee Homo alishusha pumzi ndefu na kisha alizungumza. Ina maana wewe unaishi tu hapa kijijini, hujui chochote ambacho kinaendelea? Hujui kwamba mzee Jay kanitangazia uhasama mimi? Hujui mzee Jay ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana hapa kijijini, lakini kupitia jambo hili nimemdharau na tena namuona kama mbwa tu. Mungu wangu, chanzo cha yote ni kitu gani? Kwa mara nyingine tena mzee Mligo aliuliza vile kwa mashaka makubwa sana. Ndipo mzee Homo alipoanza kumsimulia kisa hasa ambacho kimepelekea wawili wale kuwa na uhasama mkubwa. Lakini wakati mzee Homo akiwa anamsimulia mzee Mligo chanzo cha ugomvi wake na mzee Jay, upande ule mwingine Maige alikuwa anazungumza na Saidoni. Na Maige, Bila shaka umemwona yule binti pale tulipotoka kununua mboga, aliuliza vile Maige. Saidoni aliachia tabasamu kidogo na kisha akaitikia, ndiyo nimemwona na nimetokea kumkubali sana kusema kweli. Nafikiri sasa yule ndo atakuwa mpenzi wangu kwa muda wote ambao nitakuwa hapa kijijini, King amesema. Jibu hilo la Saidoni likamshtua sana Maige, ambapo alishusha pumzi kwa nguvu na kisha akazungumza. Saidoni ni rafiki yangu. Kwa upande wangu mimi napenda nikushauri kwamba yule binti achana naye kabisa. Kwa nini Maige? Kwani ameshaolewa tayari? Alirudia tena kuhoji vile Saidoni. Hapana, hajaolewa. Lakini pale alipo kuna jamaa mmoja anamfukuzia kwa udi na uvumba. Na isitoshe jamaa alishatangaza ubaya kwa kijana yote atakayemwona naye. Alijibu vile Maige. Maneno hayo yalimshangaza sana Saidoni, ambapo alikaa kimya kidogo huku akiwa anatafakari. Na mara baada ya kimya kile mwishowe alizungumza. Kwa nini jamaa akaamua kuwatangazia ujamaa huo? Kwa kitu gani hasa alicho nacho? Je, yeye ni mzuri sana, handsome sana? Ama ana pesa nyingi sana? Ama ana kipi ambacho anakitegemea mpaka atangaze uhasama huo? Maige alicheka kidogo na kisha akajibu, hivyo vyote ambavyo umetaja yeye hana. Lakini anachojivunia jamani baba yake. Baba yake ni mchawi wa kuogopwa sana hapa Ndaulaike. Maneno hayo yalimtisha sana Saidoni. Alipigwa na butwaa mara baada ya kusikia vile. Lakini wakati yupo katika hali ile, punde si punde babu yake alifika na kisha wakaendelea na safari. Wakati ule Saidoni akiwa kichwa chini akiwa anatafakari tu maneno aliyokuwa ameambiwa na Maige. Ukweli ni kwamba alikuwa ametokea kumpenda sana mrembo Chaudele, lakini tatizo lilikuwa hapo, uchawi. Alikuwa anawaza sana Saidoni. Kwingineko nyumbani kwa bibi yake na Pili, alionekana bibi huyo akila chakula na mjukuu wake Pili. Vilikuwa ni viazi vilivyochemshwa na karanga za kukaangwa, ndicho chakula walichokuwa nakula muda ule. Na wakati wakiwa wanakula, maongezi kadhaa yaliendelea, ambapo bibi Pili alisikika akiwa anazungumza. Pili, mjukuu wangu, unajua mimi bibi yako nakupenda sana. Kwa hivyo sitaki kabisa nikuone ukiwa unajuta kuishi. Nitakutetea kila utakapoonewa. Na ili kuthibitisha hilo, ngoja uone kile ambacho naenda kumwonyesha Chitemo. Pili alicheka sana mara baada ya kusikia maneno hayo ya bibi yake na kisha akazungumza. Yaani bibi wewe acha tu. Yaani kisa cha Udeli amedai eti anipendi anitaki. Kwa maana hiyo alikuwa na mimi kwa niaba ya kunichezea, si ndio? Na ndio maana nataka nimuonyeshe kwamba wewe sio uwanja wa mazoezi. Na bahati yake hujanasa mimba. Hapo ndio angeeleza vizuri. Na hiyo mimba nasema kwamba angebeba yeye mwenyewe na mwisho wa siku angejifungua chura. Jinga kabisa huyo. Aliendelea tu kuzungumza vile bibi yake na Pili huku akiwa anaonyesha kughadhabika kweli kweli. Sasa maneno hayo yalimpa faraja sana mjukuu wake Pili, kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba bibi yake akiongea neno basi ilikuwa ni lazima atekeleze. Usiku ulipoingia katika upande wa mzee Jay, akarudi tena pale kwenye mti wa msufi. Safari hiyo hakuitaka mizimu, bali alipofika tu mara ghafla kundi la wachawi likatua. Hapo ndipo nyimbo na ndelemo zilifuatia. Shangwe hizo zilidumu kwa muda wa nusu saa, na hapo ndipo mzee Jay alipaza sauti kuzikomesha sauti zile. Jamani, asanteni sana kwa kutii wito. Najua wengi mtakuwa najiuliza leo niko na kitu gani cha kuambia. Mara baada ya kimya kirefu mzee Jay alizungumza vile. Ndio. Naam. Haswa walikuwa wanaitikia vile wachawi kwa sauti tofauti tofauti. Mzee Jay ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao alikaa kimya kidogo, alikunywa mara tatu damu iliyokuwa ndani ya kibuyu na kisha akaendelea kuzungumza. Sawa sawa. Basi usiku wa leo tuna kazi ngumu sana. Kwanza mnatambua kwamba kijijini kwetu kuna kijana mgeni ameingia. Swali hilo halikujibiwa kwa haraka, lakini punde zikasikika sauti mbili zilikuwa zinaitikia. Taarifa hiyo ninayo mkuu. Wangapi wanajua hili jambo? Nyosheni mikono juu. Aliongeza kuzungumza vile mzee Jay. Wachawi wale walinyosha mikono yao juu. 1, 2, 3. Okay, shusheni. Nimeona. Sasa basi, nafikiri kila mmoja anaelewa utaratibu wetu, hasa timu hii ya mzee Jaruo.
Ndiyo mkuu, walitikia vile wachawi wale. Mzee Jay aliendelea tu kuzungumza. Basi hakuna cha kupoteza. Utaratibu wetu ni ule ule. Mgeni akija hapa kijijini lazima ajaribiwe ili kupima uwezo wake. Haya, kila mmoja pande ungo wake, safari ya kuelekea kwa mzee Mligo ianze. Amri ile ilitekelezwa haraka sana iwezekanavyo. Na punde si punde wachawi wale walipanda nyungo zao wakapaa angani mithili ya mbayuwayo kwa kasi ya ajabu. Walielekea nyumbani kwa mzee Mligo kwa dhumuni la kumfuata kijana wa mjini Saidoni ili wamjaribu. Lakini wakati wachawi wale walipokuwa juu ya anga la kijiji cha Ndaulaiki wakielekea kwa mzee Mligo, mara ghafla alisikia mvumo mkali wa upepo ukiwafuata, na punde si punde bundi mkubwa aliwapita kwa kasi ya ajabu. Mzee Jay alishtuka sana mara baada ya kuona vile. Napo alichukua kibuyu chake na kisha kukitikisa. Aliposikia mlio wa kibuyu kile mara baada ya kukitikisa, aliacha tabasamu na kisha kufungua mdomo na kujimiminia damu. Nyingine alichovya kipisi cha mkia wa ng'ombe alafu akanyunyizia kila pande kuu nne za dunia, na kitendo kile kilileta amani. Dhoruba ile ambayo ilikuwa imetokea ikatoweka pale pale. Mkuu, wewe ni hatari, alizungumza vile kijana mmoja aliyekuwa anaonekana ndani ya ungo. Kijana huyo alikuwa anamsifu mzee Jay kwa kuweza kuzuia balaa lililotaka kuwaharibia safari yao ya kuelekea kwa mzee Mligo. Mzee Jay aliposikia sauti ile, aligeuka upande wake wa kushoto akamwona kijana ambaye alikuwa ni mwanachama wake, na hapo alicheka kidogo na kisha akamwonyesha kidole gumba, na mara baada ya pale akaulaza ungo wake na kukata upepo. Hali hiyo ikazifanya zile nyungo za wachawi kulipendezesha anga la kijiji kile kana kwamba ni ndege waliokuwa wanasafiri umbali mrefu. Lakini kabla mzee Jay na kundi lake hawajafika nyumbani kwa mzee Mligo kwa nia ya kumfuata kumjaribu mjukuu wake Saidoni, yule bundi aliyekuwa amewapita kwa kasi ya ajabu alitoa kwenye paa la nyumba ya mzee Mligo, akatoa mlio fulani ulioweza kumwamsha mzee Mligo usingizini. Haraka sana mzee Mligo akatoka ndani. Alipotoka nje alitazama juu ya paa la nyumba yake, na punde si punde yule bundi akatoa kwenye bega lake. Upesi alimkamata na kisha akamtazama kwenye macho yake. Yalionekana kung'aa kama macho ya paka pindi alipokuwa anatazama mwanga. Mara ghafla mzee Mligo akajikuta akiwa na taharuki. Alichokiona kwenye mboni ya bundi yule kilimshtua. Hivyo naye hakutaka kabisa kupoteza muda. Alimwachia yule bundi wake na kisha akaingia ndani, akachukua hirizi yake kubwa iliyokuwa uvunguni mwa kitanda chake. Alipoipata alitoka ndani. Wakati ule alikuwa ameshika kisu. Alikuwa na hofu sana katika moyo wake. Mzee Mligo alipasua ile hirizi katikati. Ndani ya hirizi ile palikuwa na mfupa wa mjusi na vile vile ule kwepo na unga mweusi. Alitoa mifupa ile akaitupa juu ya paa na kisha akausogelea mlango wa nyumba yake, akaingia ndani kinyume nyume, akachukua na ule unga mweusi akautupa nje, kitendo ambacho kilipelekea nyumba yake kutoweka kimazingara. Lilionekana tu ni bwawa kubwa sana, huku sauti za vyura zikiwa zinasikika kila pande. Nyumba yake haikuwepo tena mzee Mligo. Na wakati nyumba ya mzee Mligo ilipokuwa inatoweka, kundi la wachawi likiongozwa na mzee Jay lilitua kwa wingi mfano wa ndege walivyokuwa wanatua kwenye shamba la mpunga. Mkuu, mbona nyumba tuioni? Aliuliza vile mchawi mmoja. Mzee Jay hakujibu kwa sababu muda ule alionekana kama kupagawa vile. Wakati ule ule mchawi wa pili ambaye huyu alionekana kuwa ni bibi kizee, naye akazungumza vile vile. Ama tumetoa sehemu ambayo sio sahihi, maana sioni nyumba, naona bwawa tu hapa. Shh, kaeni kimya, sio mnazungumza zungumza tu ebo. Aling'aka vile mzee Jay. Aliwaasa wanazengo wake wakae kimya muda ule akiwa anafanya mambo kimya kimya kwa dhumuni la kuitafuta nyumba ya mzee Mligo. Na kipindi hayo yote akiwa anaendelea, upande wa kijana Saidoni yeye alikuwa hajui chochote kilichokuwa kinaendelea, bali yeye alikuwa amelala usingizi mzito, na huko ndoto mfululizo zilikuwa zinafuata na kichwani mwake. Ndoto zote zilikuwa za kutisha, kwani ndivyo inavyokuwa kipindi unaingiliwa na wachawi, yani iwe ndani ama popote pale, hasa ukilala tu usingizi. Ndoto za kutisha ndizo zitakazokueleza kwamba mahali ulipo kulikuwa na wachawi. Saido ni moja kati ya ndoto ambayo alikuwa ameiota. Ilikuwa ni kudondoka kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Na sio hiyo tu, aliota pia yuko msituni anakimbizwa na kiumbe cha ajabu.
Lakini hayo yote yalikuwa ni kwa sababu jopo la wachawi lilikuwa limevamia nyumbani kwa babu yake, na isitoshe pia babu yeye tayari alikuwa ameshaiweka nyumba yake katika hali ya kichawi. Na mara baada ya muda wa nusu saa, mzee Jay alipaza sauti na kisha kuzungumza. Aisee, ama kweli umzani aye ndio, kumbe sio kabisa. Na ama umzani aye sio, kumbe ndio. Tumemkosa mzee Mligo, na hii ni kutokana na kutomfahamu vizuri mzee huyu, kwa sababu laiti kama ningejua kwamba yeye yumo kwenye haya masuala, basi tungejiandaa vizuri. Kwa hivyo mkuu, tunafanyaje? Aliuliza vile mwanazengo mmoja mara baada ya kusikia maneno hayo ya mkuu wake. Hakuna cha kupoteza muda, tuondoke mahala hapa, lakini tusitoke hivi hivi. Masumbuko, achia mdundiko tucheze kwanza, alijibu vile mzee Jay wakati ule akiwa anamtaka mzee Masumbuko apige ngoma kusudi wapate kucheza. Alicheka sana mzee Masumbuko na kisha akanyosha kidole mbele yake. Ghafla ikatokea ngoma na punde si punde mdundiko ulisikika. Wachawi hao wakaanza kuimba na kucheza. Upande wa pili nako mzee Homo yeye alionekana kujiandaa kichawi kwa niaba ya kumfuata mzee Jay nyumbani kwake, kusudi athibitishe kwamba yeye alikuwa haogopi mkwala wote ambao walikuwa wameutangaza pale kijijini. Kwa maana hiyo yuko tayari kwa lolote lile. Nataka nimuonyeshe utofauti wa mimba na ujauzito. Basi nione mnyonge mimi kabisa. Pia ni mtu mzima kama mimi, tangu lini nikalishwa nyau? Alizungumza vile mzee Homo, na wakati ule alikuwa anajifunga vizuri hirizi yake ikiwa moja kati ya maandalizi ya kuelekea nyumbani kwa mzee Jay. Alipokwisha kuzungumza vile na kukamilisha vizuri maandalizi hayo, akanyosha kidole mbele yake ambapo ilitokea ungo mkubwa kiasi ulionekana kuwa na mapana ya kutosha. Ungo ule ulikuwa na rangi nyeusi. Mzee Homo alitabasamu mara baada ya kuona ungo wake na kisha akacheka, alafu akazipiga hatua kusogelea. Alipofikia alitazama kwanza kulia na kushoto. Alipoona hali ni shwari akapanda na kisha akanuia maneno fulani kwenye ngome yake ya kichawi. Mwisho wa yote ukatokea upepo mkali ukaunyanyua ungo ule na safari ikawa imeanza kuelekea nyumbani kwa mzee Jay. Lakini pia wakati mzee Homo yuko angani, kwingineko kundi la wachawi likatoa nyumbani kwa Bibi Pili kwa dhumuni la kuungana kwa pamoja kumfuata Chitemo ili wakampatie kipigo cha mbwa koko. Jamani, kama tulivyokubaliana, sasa huo ndio muda rasmi kabisa wa kuelekea kwa mzee Jay kusudi tukamwadamisha kijana wake. Mpango huu ni kama kumuunga mkono mwanachama wetu ambaye ni Bibi Pili. Kwa hivyo kila mmoja ajiandae kwa safari ikiwezekana. Hili zoezi tulimalize kabla hata hapajapambazuka, alizungumza pale kiongozi wa msafara uliotoa nyumbani kwa bibi yake na Pili. Sawa sawa mkuu, walitikia vile wachawi hao, na kwa muda mchache baadaye walionekana angani wakiwa wanaelekea kwa mzee Jay. Anga la kijiji cha Ndaulaike sasa likawa limegubikwa na nyomi la wachawi, kwa sababu wakati kundi hilo la kina Bibi Pili lilikuwa linaelekea kwa mzee Jay kumwadabisha Chitemo, na mzee Homo pia alikuwa angani akielekea nyumbani kwa mzee Jay vile vile. Na upande wa pili pia mzee Jay yeye pamoja na wachawi wake walikuwa angani pia na jopo lake kwa kasi ya ajabu, hasa mara baada ya kuasa wanazengo wake kwamba alikuwa anahisi kuwa na hatari na karibia kutokea nyumbani kwake. Kwa hivyo kasi ile ya ajabu ilikuwa ni kwa sababu ya kuwahi hatari ile ambayo alikuwa ameihisi nyumbani kwake kabla mambo hayajaharibika. Je, nani ataibuka mshindi? Kundi la bibi yake na Pili? Kundi la mzee Homo ambaye yeye yuko mwenyewe? Ama ni kundi la mzee Jay? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo wa Kijiji.